Moja kati ya issue ambayo imeweza kuwa kubwa ni kuhusiana na Nicki Minaj kufuta akaunti yake ya Instagram. Why? Unaambiwa kwamba za chini chini akaunti ya Instagram ya rapper Nicki Minaj mashabiki wameweza kuitafuta sana, lakini hawajaweza kuipata mpaka right now. Lakini rapper huyo baada ya kuweza kufuta akaunti yake ya Instagram amehamia upande wa pili wa X, zamani tunaondoka kama Twitter, na huko kazi yake kubwa ni kuweza kurusha vijembe tu. Moja kati ya issue ambayo ilikuwa ni kubwa sana ni pindi ambapo aliposti picha ya Jigga Jay-Z akiwa yuko na wigi la pinki, then akaunganisha na caption hii hapa kupitia ukurasa wake wa X akasema I'm your karma, yani kama anajimwamba 5 fulani hivi. Then haikuishia hapo, moja kati ya tweet nyingine ambayo ilionekana kutoka kwa Nicki Minaj ni hii hapa ambayo ilikuwa inasema hivi: Gucci Mane wife has been trying to be me for years, be dying for the spotlight for years, she's there to keep Gucci sedated. Sasa hiki ni kichambo kutoka kwa rapper Nicki Minaj kumwendea bidada Keyshia ambaye ni mke wa rapper Gucci Mane. Nicki Minaj anazidi kuweza kutembeza dozi ya kuishia hapo baada ya kuweza kutoka hapo kwa mke wa Gucci Mane Keyshia, moja kwa moja pale pale mjini X akaja akamwataki huyu jamaa ambaye ni radio presenter Charlamagne the God. Nicki Minaj katika posti ambayo aliweza kuiposti pale mjini X alimwataki huyu jamaa kwa kumuita kwamba yeye ni fake katika moja kati ya chapisho ambalo aliweza kuliposti pale mjini X. Ukiachana na hayo hapo ambayo yanazidi kuweza kuendelea pale mjini X, rapper Nicki Minaj Oktoba 15 mwaka 2025 aliweza kutangaza kwa kupitia ukurasa wake wa X hataweza kutoa albamu yake mpya ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la No More Music. Acha comment yako hapo chini, then mimi drop nayo katika episode ambayo inafuata. Daddy Father of Six Babies Kelvin Keo, this is WHO.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.